Hii sasa hii si make hii bwana, yani sasa kumbe kuna sheria moja kwenye vilabu vidogo vidogo, ni mwiko kudai haki yako.
Haki yako
Haki yako ni mwiko. Kuna klabu ipo lakini chini kabisa huko, wachezaji wake walikuwa wanadai mishahara, sijui signing fee, pesa, yani walikuwa wanadai hela, pesa nyingi ndio walikuwa wanadai. Kwa wakatokea wachezaji wanne wakapeleka kesi yao TFF kule, kuna sehemu una haki za wachezaji, si ndio? Kupeleka pale kesi, wale mabwana wakashinda ile kesi yao. Kushinda kwa wakaambiwa wapewe fedha zao. Kwa klabu ikatoa sio nusu manake. Yes, umetoa nusu ya fedha za zile ambazo watu wanadai, kama milioni 10 unapewa milioni 5. Baada ya hapo sasa kumbe klabu kutoa ile fedha ile wamekuwa wamekasirika. Na alikasirika kuna bwana mmoja hivi kafungiwa, nasikia bwana. Lakini bado anasema bado makali yake, yani bado kisu kinakata. Yaani kafungiwa asijihusishe na masuala ya nini ya mpira.
ya mpira.
Lakini bado kisu chake kinakata. Yaani bado ana maamuzi kwenye hiyo klabu. Kwa sasa yeye alichofanya yeye, wale wachezaji wanne waliopeleka kesi kwa Sportanza huko. So wakashinda na akapewa fedha zao nusu, wakaambia hizo fedha zenu tumemalizana. Mpaka leo timu ishaingia kambini, wachezaji wanne hawajapigiwa simu, wamechuniwa mpaka sasa hivi.
Juu kwa juu.
Na mikataba wanayo.
Na mikataba anayo, lakini wamechuniwa kwa sababu
Kulipo wala lipo.
so washapewa fedha zao nusu
Ndio nasema ni za mwezi.
za mwezi. Sasa ikiwa hizi za nyuma tu mtihani mpaka umeenda kudai, itakuwa sasa hivi imefungiwa. Kwa ni kifupi, na ninavyojua mpira wa Kitanzania mimi, yani hao kama amelia buyu tena yani.
Shughuli yao imeisha.
Yaani shule yao imeisha hapo. Kwa sababu mpaka sasa hivi mmoja ni naye Magomeni.
Ndio.
Naruka naye, natamba naye mazoezini huko naruka naye.
Na timu iko mkoani.
Beki wangu mzuri tu. Miwinga yake kushoto hivi.
Jana ulikuwa nayo usiku?
Nipo naye sio siku jioni saa 10 nipo naye.
Wakati mna ubonda usiku wa kwetu.
Usiku hiyo usiku wa haji, usiku timu nyingine. Ni timu ya wazaa na mapro. Lakini
Oya, kuna timu huyo Umoja wa Mataifa. Hatari.
alafu sasa huyu yupo pale. Kwa hiyo maana yake sasa kama sheria zinataka zifanye kazi pia, haiwezekani mtu uombe usijihusishe na masuala ya mpira, lakini bado kwa una nguvu ya kuamua kwenye klabu yako. Maki hapo umekiuka pia na sheria hiyo, si ndio?
Mpe ujumbe huyo kiongozi
Atakuwa anasikia mwenyewe anajua na bwana anazao nani?
bwana Tumbo. Bwana Tumbo.
Aita Tumbo. Tumbo yupi huyo?
Ndio huyo kiongozi au?
Yeye anajua mwenyewe, mimi simtaja mtu mpaka mahakamani. Yeye akisikia tu yeye atajua kama huyu mtu anamaanisha nini, kwamba watu vijana hawaruhusiwi kudai haki yao. Na si hawa tu, ipo hata klabu moja, kuna mteja wangu mmoja nitaka nimpeleke Misri.
Na wewe meneja sasa, shako meneja na wewe.
Sio bwana, mimi nafikiri basi nataka hela, yeye anataka tu nikampa mtu ampeleke aende Misri yeye.
Connection tu unamconnect basi.
Kwa bahati mbaya ile klabu wanaidai milioni 11 na laki 5 mishahara pamoja na signing fee. Nafika hata miezi 6 hajapewa pesa zake.
Se.
Lakini ilipofika hatua ya kuomba barua wamruhusu aondoke, wakasema aondoke mpaka tupate hela. Yaani mnadaiwa na bado wanataka hela.
Unataka hela tena?
Yaani hivi vilabu vidogo vina mambo.
Da.
Yaani wao wanajua kudai haki yao tu wao.
Tiani.
Ila wewe kudai haki una yani kudai yani unaona bana hivi vilabu vidogo vidogo.
Kudaiwa.
Kwa hiyo sasa ndio mitihani ambayo tunakutana nao wachezaji wetu wadogo wadogo. Na hao ni wazawa. Tukikaa kwenye mic hapa kwa tunatetea wazawa, viongozi utasikia wazawa wapewe nafasi na nini, waangalie na haki zao pia wazawa wanadhulumiwa huko chini.
Tusichukuliane poa.
Usichuane poa tu. Yaani ukitaka kumfanya mtu ili awe bora Ahmed, lazima hakikisha kwamba haki zake pia anapata stahiki. Ndio maana Waingereza leo hii mchezaji ghali ni Mwingereza jua kwenye ligi ya Uingereza. Nenda akamchukua sio nani pale, si mchezo hela zake. Lakini mchukue mtu kutoka Ufaransa kuja pale ni rahisi, simple tu. Kwa sababu gani? Wanajenga uthamani. Kwa mwisho wa siku hataki watu wajambishwe. Mshafa nzuri kwa sababu tunajua hivyo vitu, ushakuwa mtu mzima tena.
Hivi
No.
Fungua basi unatosha.
Tosha.
Ahmed, ushasikia kesi ya mchezaji wa mzawa FIFA?
Nini nini
Ushaanza kuongea sana wewe, kuna shida mahali.
Kesi nani?
Kesi ya?
Mchezaji mzawa imepelekwa FIFA. Yaani mchezaji mzawa ameishtaki klabu yake ambayo iko hapa hapa FIFA.
Hapana.
Ila wachezaji wa nje
Sana.
Mara nyingi wanaenda pale Sportanza pale. Na pale wanaambiwa tu mlipeni wewe. Sasa hiyo mlipeni hiyo. La haula wala quwata.
Mlipeni, mlipeni.
Inakuwa ni Twitter mpaka unajua ushakufanya kazi kwa Fantastic. Mimi nimefanya kazi. Hiyo 100,000 yako mpaka ukichukua mwisho wa mwezi unadaiwa 80,000, unachukua 20,000. Nashukuru.